Ni kitu ambacho katika mazingira ya kawaida lau kama tungekuwa tumepata nafasi ya kumuuguza kidogo, huzuni yake inaweza ikawa umejiandaa kisaikolojia, lakini imekuja bakhtatan sana, vitu vya ghafla na ndio imetokea hivyo. Basi tunakubaliana na kadari ya Mwenyezi Mungu, hatuna namna nyingine.
Labda wewe mwenzetu ulipataje taarifa hizi?
Mimi taarifa nilipigiwa simu na miongoni katika jamaa zetu anaitwa Junior kwamba bwana, nimepata taarifa kwamba Msopa amepigwa risasi. Lakini kabla hapo kulikuwa na bahati nzuri, unajua tulikuwa tuna nafasi ya kuzungumza na masiara. Wakati maandamano yale tunapata taarifa na yanatokea, nilimpigia simu kwambia wewe mtoto, naitana hivyo. Yaani ita mtoto, mimi namuita mtoto. Kaambia kwamba bwana, kuwa makini sana, kaa ndani kwa sababu inaonekana maandamano hayo kuna watu ambao wanaweza kukuona wewe kama mtu mwenye itikadi ya CCM, lakini unasisitiza sana mambo ya amani, inaweza akaja kupata matatizo. Kaa nyumbani usitoke. Ambia da, mimi yani hapa nilipo niko ndani siwezi kutoka kabisa kabisa. Sasa baadaye nakuja kupata taarifa, naambiwa akapigwa risasi baada ya kutoka tu pale nyumbani kwake, yani kama mita 2 au mita 3 hivi katika eneo lake, akawa amepigwa risasi. Nimepigiwa simu na Junior. Nikauliza huyu mtu hali yake inaendeleaje, nikamwambia kapelekwa Sinza Palestina. Tukajaribu kupiga simu. Simu yake ilikuwa imepokewa na kijana mmoja hivi ambaye alimsaidia kuweza kwenda hospitalini. Akawapokea simu yule kijana, lakini baadaye akaanza kupokea. Alipokea simu, katueleza bwana amechukuliwa sasa hivi, tunatoka hapa Palestina, tunakwenda zetu Muhimbili. Kufika Muhimbili pale akaja akapotea. Tukakimpigia simu hapokei. Baadaye tunakuja kumpigia tena, anasema msiwe na wasiwasi, huyu mgonjwa akachukuliwa sasa hivi, kashafanyia operation huko katoka theater, kapelekwa wodini. Umemuona? Anasema hapana bwana, wagonjwa wanakataza bwana, wote walikuwa wamehusika na majanga haya sasa hivi hawaonekani. Siku ya kwanza. Siku ya pili nampigia, anambia usiwe na wasiwasi, tumempata ndugu yake mmoja ambaye ni daktari wa pale, katupa taarifa hivi ilivyo, amekwenda amemuongezea damu na amempa na chakula na amekula vizuri. Swali langu likawa moja tu, umemuona? Ambia hapana bwana, mimi sijamuona. Nikaona hapa sielewi. Nikampigia simu naye mkewe Bi Nuru. Eh bwana, vipi bwana, umemuona? Sasa tumekwenda mpaka pale, lakini tumeambiwa wagonjwa hawaonekani, lakini kuna daktari mmoja jamaa yetu katuambia tusiwe na wasiwasi, hana matatizo yoyote, amekaa vizuri, lakini wamewekwa katika wodi maalum. Umemuona? Swali langu lilikuwa hilo hilo. Wakaniambia kwamba hawajamuona. Nakumbuka hata rafiki yangu mmoja sasa Mgwao nilizungumza naye. Alipigia simu nikamwambia, ndugu yangu, kwa dalili hizi ninazoziona, yani kibinadamu mimi natoa 30% ya Msopa kama yuko hai, kwa sababu hata iweje mgonjwa akifanyia operation kama amekuja ndugu zake hata mmoja, kama wengine hawaruhusiwi, hata kama ni magereza, huyu hapa ndo mgonjwa wenu. Baada ya pale nikawa na mashaka matupu. Kuanzia siku iliyofuatia ile siku nyingine tukaja mpaka Jumatatu. Nikapiga simu tena Junior, nikamwambia bwana, yale mawazo ulikopo nayo mara ya kwanza kwa unasema ndio kweli yule bwana amefariki. Okay, basi hatuna namna, kikubwa ni kumfanyia dua. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeshiriki kutokea kwenye kumuosha mpaka hapa. Sio
Kabla ya kumaliza, jambo gani ambalo hutomsahau katika maisha yako?
ni ukarimu. Msopa alikuwa ni mtu mmoja mkarimu sana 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 sana. Mwenyezi Mungu amlipe kheri katika hilo. Kwa sababu unajua vipato tunatofautiana eh? Lakini inaweza ikafikia pahala katika maisha yake anataka aje mtu hivi akampa, labda tuna kawaida ya kupeana pesa, mtu anapokuwa mwenzake umekwenda hivi, umerudi safari, unamletea vizawadi. Basi akiona mtu mwingine ukishakuwa wewe umempa pesa, yani baada ya kupata yeye akwambia basi mpe na fulani, basi rafiki yangu, wewe mtoto mpe na fulani, bwana ana njaa rafiki yangu sasa hivi hana hela, yuko tayari kile alichokuwa nacho. Kama ukimwambia bwana mimi nilikuwa sijajua kama huyu yupo, nimekupa wewe, yuko tayari kile ambacho wewe umempa akakigawa nusu, akaenda akampa na mtu mwingine. Lakini unaweza ukakaa from nowhere ukampigia simu ukasalimiana naye, ambia wewe mtoto wewe, na mpaka sasa hivi nazo message zake hapa za zamani kabisa. Ambia mtoto wewe, umenipigia simu safi kabisa bwana, bwana haina taabu bwana. Nimekumbuka tena na leo ni mambo yangu yamekwenda vizuri bwana, ngoja nikutumie mafuta 50, 25, laki. Yaani ni vitu vya kawaida, hujamuomba, hujafanya nini. Ukikutana naye atataka kuchukua hata kama umeshiba, uende ukale, sio ukitoka hapa. Kuna siku moja mimi kaja kuniambia mtoto Ali, mimi bwana nakutafutia kanzu ya 200,000, yani upate kanzu ya 200,000. Sasa mimi nikaona pale kwa Saimugwao kanzu ya 200,000, mimi kanzu ya 50,000 50 napata kanzu 4, au nanunue kanzu nzima ya 200,000. Nikamwambia hata wewe waka unataka hiyo pesa itume Dukani pale Kariakoo, mimi nitaenda kupata kanzu hizi. Lakini lengo lake alikuwa anataka nipate kanzu ya 200,000, lakini akatuma nikaenda nikachukua kanzu nne za 50,000 50,000 na ninazo kama kumbukumbu yake mpaka leo. Alikuwa ni mtu mmoja mkarimu sana, mashallah.
Shukrani.